Wifi. Wifi Eza. Kaka nimemkuta.
Hiyo ndo salamu.
Shikamoo wifi.
Mpaka nikwambie. Kwa kusalimia wana shida. Hayupo, kashatoka, ulikuwa unasemaje?
Wifi, mimi nilikuwa najisikia njaa.
Kwa hiyo hapa hotelini. Hapa hotelini nakuuliza. Sasa wewe tembea. Hapa hamna chakula hapa. Ovyo. Mimi nina njaa. Hotelini hapa. Yaani unajua kama mimi mjamzito nataka nikae chini nipikie nile. Wewe ndio kunipikia mimi wewe. Msichana siku hizi ovyo kabisa yani.
Walitaka nidhalilike, walitaka nizunike, walitaka
Shemeji. Shemeji sema mzuri. Kipindi namtongoza wewe, sio ulikuwa wapi?
Umeanza matatizo yako shemeji yangu.
Soma.
Yaani wewe bwana, pombe hizo zinakufanya vibaya shemeji yangu.
Wewe pombe ndio vibaya.
Acha pombe bwana.
Pombe kati mzuri. Hiki mdomo kama umechinja kuku. Shemeji subiri nikutoe kidogo.
Hebu bwana acha masiara bwana.
Shemeji naye.
Nendaga huko.
Sasa sikiza nikwambie shemeji. Kama nilivyokuambia, mdogo wako bwana mimi ananisumbua. Tena ananisumbua kweli kweli. Umeona kile kichuguu kile kina futi 2. Nimekichimba kile. Nimekichimba. Kala udongo dada yako, si shemeji yako, si mdogo wako. Mpaka nimechoka. Yaani hapa nilipo nahisi si akafungua matofali ya kuchoma bure. Mambo akawa mengi.
Sikiliza shemeji yangu nikwambie. Unajua wanawake wajawazito wanakuwaga na changamoto sana. Kwa hiyo mvumilie tu, atakapojifungua mambo yote yatakaa sawa.
Jana usiku saa 9 ananiambia nikamchumie mapera. Mapera hakuna, mimi napatia wapi? Yapo kwa mwanajeshi kule. Alafu kuna jibu kama hili. Mwanajeshi yeye anapiga vile.
Binadamu.
Hii hilo sio chupi langu hilo. Sio chupi yangu hii.
Makubwa.
Haya bwana, twende. Trafiki.
Shikamoo dada.
Mahaba kweli.
Sijambo. Dada, umetoka huko na ngoko zako mja hapo kuja kunijadili mimi.
Mdogo wangu, maneno gani hayo ya kuongea?
Huyo na mume wangu na hapa ni nyumbani kwangu. Mimba ni yangu.
Shemeji.
Nimeshakuwahi. Jamani, mimi siji hapa kwa ajili ya kufanya nyinyi mgombane. Tafadhalini. Naomba niondoke niwaache na ndoa yenu. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kuvunja ndoa yenu.
Shemeji. Mia. Mia mtamu. Mia silei. Si chupi yangu hiyo. Ina miezi mingapi hiyo? Bogo sana. Bogo la. Bogo la. Nikakuoneshe ndani. Upige mimba ya tatu. Upige mimba ya pili ya mgongoni iishe.
walitaka nidhalilike, walitaka nizunike, walitaka
Kitiana mpenzi, unajua nimekumisi sana tena sana zaidi ya sana,
Hata mimi mwenyewe nimekumisi pia.
na isitoshe leo imekuwa kama bahati vile kukutana mimi na wewe, kwa sababu kila siku nikikupigia simu mara naambia mama hayupo, mara baba hivi, mara umetoka, sijui umeagizwa sehemu gani, wewe huwezi kukutana na mimi, una muda. Kiukweli najisikia vibaya sana, moyo wangu unakuwa unasononeka mpenzi.
Usijali, ni vitu vya kawaida tukutana na warembo kama sisi.
Kweli Kitiana, unajua ni mwanamke mzuri sana na sijaona mwanamke mwingine yote katika kitongoji hiki ambaye anakuzidi wewe kwa uzuri wako mai.
Hamna bwana. Maisha tu hayo yote.
Ah, mpenzi. Alafu isitoshe kuna habari nazisikia.
Jambo gani?
Na mtu ambaye ananiambia hizi habari au kunisimulia kuhusu wewe ni rafiki yangu sana tena sana, naweza nikasema labda ni ndugu yangu, kaka yangu.
Nani?
Tamjua tu. Rafiki yangu huyo kila nikikutana naye, iwe asubuhi, mchana, jioni, usiku, lazima anakuulizia wewe.
Nani simtajie?
Juma.
Sikia. Ukipata maneno mazuri ya kuongea na mimi, utanitafuta.
Kitiana. Kitiana. Sasa unaenda wapi mpenzi wangu Kitiana?
Dada,
Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mdogo wangu. Tena uwe huru, mimi ndo dada yako, mama wa mifumo, shali shalina, yani sieleweki. Maana leo nina furaha. Toka asubuhi sijagombana na mtu katika huo mtaa.
Dada, si unajua nampenda Kani?
Kumekucha. Kwa hiyo
Nilikuwa naomba kanitongozee basi.
hivi mdogo wangu, hivi una akili kweli wewe? Kani kwa uzuri gani haswa mpaka anakusumbua wewe, unakaa, unataabika, unahangaika kwa ajili ya Kani? Ana nini yule? Achana naye bwana.
Dada, nampenda Kani na siwezi, yani nikimkosa Kani si nitakufa ise. Atongozee.
Sawa mdogo wangu. Tena nakuonea huruma sana. Tatizo lako ni moja tu, unielewe mimi dada yako. Kwa nini unanionaje? Mtaani nilivyochangamka kuna asonijua. Fuata mifumo yangu mimi mdogo wangu, fuata kichupi, tembea barabarani, afu uone huyo Kani kama hatakufuata wewe. Nimeshaongea sana kibibi, nimekwambia sana. Yaani nimeongea na mdomo mpaka nimechoka. Mtege mtege. Utaki. Haya niongee na nini? Niongee na nini? Niongee na nini? Niongee na nini? Ah.
Sawa dada, nimeelewa.
Watutia aibu familia bwana.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Jambo mama, kanituma hela ya chakula.
Ila chakula hapa ustawi wa jamii.
Hapana.
Sasa
Tafadhali naomba, hata kama ukoko umebaki naomba.
wewe hapa hamna ukoko, hapa hamna hela na hamna ukoko, nenda.
Nisaidie, si tangu juzi hatujala, tuna njaa.
Kwa hiyo mmekosa vitu vya kula. Visamvu hamna huko, matembele hamna, si mngechuma mkapika mkala, si uzembe wenu wenyewe.
Tafadhali tusaidie. Ndio maana mama mtulu, mama ingine nalomba kama imezaliwa kaburini.
Wewe ndio tosi ya kuzaa, toka hapa. Mwangalie kwanza. Meno ya shovu, minono ya ovyo, una adabu au kwako kuna kubwa? Shenzi kweli. Wajichukuliaje? Sinaongea nao usijielewa. Unamchukuliaje mdogo wangu wewe? Hivi mdogo wangu aliye kwa ajili yako wewe, wewe umekuwa nani? Sikia nikwambie, nakuheshimu sana kijana. Hivi unanijua vizuri? Nakuuliza, unanijua vizuri we mbwa? Sitaki mdogo wangu aliye kwa ajili yako. Siku ile nilikuheshimu tu, maana ningekukimbia ningekutia vichwa, usingeamini macho yako.
Dada, nadhani labda nikwambie jambo moja. Mdogo wako kibibi kila siku ananisumbua mimi, sio mimi namsumbua yeye. Nimtake kawa nani? Au unachukuliaje mimi mwanaume wewe? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine ukitaka kuongea na mimi nisimamishe, kisha uniambie jambo la maana. Sio unaniongelea upuzi upuzi. Kibibi kawa nani mimi mpaka nini nimsumbue? Nisikize kwa makini. Take care. Sawa?
Jamani. Hey, majanga. Hivi alichukuliaje huyu? Au anijui vizuri? Yaani mimi nimemsimamisha alafu kaondoka kanijibu dharau. We mtoto jiangalie, huu moto sio. Oh, yaani mimi na shari shari na mimi muda wote. Alafu hadi kwenye mifumo stuliagi. Mbwa wewe. Tukikutana wewe ngedele. Oh, utaisoma namba.
Binadamu